Hapa MC Alger likifungwa na captain ambaye anawaongoza hapa wachezaji wa Patrice Beaumelle, raia wa Ufaransa, anaziba jicho moja. Abdelawi Ayub, ulikuwa ni mpira mrefu kabisa, tazama, alikwenda juu kabisa mbele ya Ibra Baka Koplo, akapiga mpira ule kwa kuzungusha kichwa kile, Djigui Diarra akadive kila anavyoweza, akatanua mbawa zile kwenda kucheza mpira ule, lakini ulikuwa ni mrefu sana kwake na ile heda ilikuwa na nguvu sana, mpira umekwenda kambani. Goalkeeper Abdelatif Ramdan anashangilia kwa nguvu kwelikweli. Bao ni moja, MC Alger anaongoza ya Sufiani Bayazid anaweka bao la pili na kumaliza mchezo. Final, the game is done. Mechi imeuawa, mechi wameimaliza, mechi wameiua. MC Alger ameingia kipindi cha pili, Sufiani Bayazid anaweka bao la pili kwa MC Alger. Yanga wapo hatarini kupoteza mechi ya pili kwa margin ya 2-0 tena. Tazama mpira ambao ulichezwa ukamwacha Baka Nondo na mwenzie Djigui Diarra wakapotezana maboya, wakaenda kucheza mahewa, wakacheza hewa, wakakosa mpira, ukamkuta Sufian Bayazid akaweka bao la pili, 2-0, 2-0. Hii ni disaster, hii ni disaster kwa Yanga. Wanapoteza bila shaka mchezo huu kwa magoli 2-0. Bayazid alijitosa Djigui Diarra screen protector kama mbwai iwe mbwai, naye Sufiani Bayazid akaambia imekuwa mbwai.